Ambayo Bwana ndiye anayejua na anayefahamu. Kwa maana nyingine, hakuna muda wowote wa kupoteza, hakuna muda wowote wa kuwa na discussion ambazo hazina maana kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna nafasi yoyote ya mtu kupoteza zaidi ya kuendelea kutimiza kusudi ambalo Mungu kwalo ameweka ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Sasa basi, mwandishi wa kitabu anasema siku ya kurudi kwa Bwana Yesu hakuna mwanadamu anayeijua ila ni Mungu pekee, mpaka shetani hajui Yesu atarudi lini. Hata manabii wala mitume, Biblia inasema hakuna aijuaye siku atakayorudi mwana wa Adamu. Ni kwa sababu hii kila mtu anatakiwa ajiandae, maana tutaona nuru yake ikimwagika ulimwenguni. Zakaria anasema siku anayejua Bwana mwenyewe, na anasema itakuwa jioni ambapo nuru ya jua imeshazama. Bwana Yesu asifiwe. Haya tumeshakwisha kuyazungumza mwanzo kwamba atakapokuwa anakuja Yesu mara ya pili, mwangaza wake ndio utawala, vitu vingine vyote vitakuwa vimekwisha kuwa giza, vitatiwa giza. Kanisa tunapaswa kujiandaa. Haupaswi kusimamia imani ya mtu mwingine. Imani inafananishwa katika hali ya kawaida kama mswaki. Mswaki kawaida huwa haiwezi watu wakashare mswaki, kwamba mswaki huu anaswakia huyu, mwingine akampa huyu akaswakia huyu. Hapana. Kanisa, imani ulionayo haipaswi kutegemea mtu mwingine, isipokuwa imani ulionayo inapaswa kumtegemea Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yako. Na Yesu asifiwe. Kwa nini basi mwanadamu unayemtegemea ni mwanadamu, hajakamilika? Kuna siku ataanguka, atakapoanguka nawe utaanguka. Kuna historia moja, sijui kama ni kweli ama la. Kuna mtu mmoja alifungwa gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Alipoingia gerezani, akatafuta jinsi gani ya kutoka gerezani. Akamwona kiongozi wa wafungwa kule gerezani, akamwelezea shida yake aliyokuwa nayo kwamba yeye amefungwa kwa kusingiziwa, kwa hiyo anatamani atoke gerezani. Yule kiongozi akamtia moyo, akasikitika, akamwonea huruma, akamwambia usiogope, mimi kazi yangu moja kwa naifanya hapa gerezani ni kwenda kuwazika wale wanaokufa. Kwa hiyo utakaposikia kengele imegongwa, ufahamu kwamba kuna mtu amekufa. Cha kufanya utakuja taratibu. Baada ya kuweka mtu jeneza, utakuja taratibu, utafunua jeneza, halafu utaingia ndani, utajifunika kwa jeneza, na kisha mimi nitakuja, nitachukua jeneza, nitakwenda kuzika, halafu baada ya muda kidogo nitakuja kukufukua, hivyo nitakutoa nje. Ila mtu akatiwa moyo, akafurahisha sana kwamba kumbe nimepata njia ya kutoka gerezani. Na kweli siku moja ikatokea, akasikia kengele imelia kama vile alivyoambiwa na yule kiongozi wa gereza ambaye kazi yake ni mzikaji. Kweli akatafuta jeneza liko wapi, akaenda akajua jeneza liko pale, akaliona, akafunua ndani, akaingia.
Akafungua, akaingia ndani, na kisha jeneza lile baadaye likachukuliwa ikaenda kuzikwa. Kwa yule mtu akajua ya kwamba tayari amekwisha kupata ahueni wa kwenda nje na kuishi kama mtu aliye huru na si mfungwa tena. Kisha mtu yule akasubiri muda kadhaa, mbona hakuna kinachoendelea? Nusu saa ikapita, saa ikapita, muda mwingi ukapita. Na kisha sababu ilikuwa ni giza kwenye ile jeneza, hakufahamu nani ambaye amekufa. Akabidi sasa akodoe macho kwa nguvu sana kutaka kumjua nani ambaye amekufa. Alipokazia macho sana jeneza ile maiti, akagundua kwamba ni yule mtu aliyemwahidi ya kwamba akishakufa atakuja kumwokoa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mfano huu unalenga ya kwamba mwanadamu usimtegemee mwanadamu mwenzako. Yule kama angefahamu yule naye anaweza akafa kama watu wengine, asingeliweza kuamini na kusadiki yale maneno aliyoyazungumza. Sasa amekwisha kuzikwa, anakufa kwa mateso makubwa huku akijiona. Ndivyo kanisa kwa mtu yeyote anayeweka tumaini na tegemeo lake, imani yake kwa mtu mwingine, ndivyo kwake itakavyokuwa. Utabiri, unabii umetolewa. Ipo siku inakuja Yesu kurudi mara ya pili. Ni wakati wa kila mmoja kusimama kwenye imani yake aliyonayo, ambayo Yesu Kristo ndiyo mwanzilishi, na maandiko matakatifu yapo kutuongoza, kumuongoza jinsi gani mtu aweze kuishi ili siku ya anyakuliwe, na kisha Yesu anapokuja duniani mara ya pili, naye awe kwenye msafara huu. Bwana Yesu atusaidie. Ninapofanya msaada wowote kwa mtu mwingine, nihakikishe una mchango fulani katika ufalme wa Mungu kwenye unyakuo, nisipitwe. Ninapofundisha, ninapokemea, ninapoonya, ninapotoa adhabu kwa mtu mwingine kwa kosa lake, hakikisha adhabu yangu inalenga, ina kusudio jema siku unyakuo, nisije kuachwa. Lakini nisije nikafanya mambo yote kwa kusudi la kukomesha, kwa sababu sijui siku wala saa Bwana atakaporudi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Napokuwa katika majukumu yangu ya kawaida, kazini, popote pale napokuwepo, nyumbani, popote pale, kazi yoyote niifanye kwa jinsi ambavyo nahakikisha kabisa kazi hii ina mchango fulani ambao Mungu atakapokuja sitaweza kuachwa. Bwana Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Sasa basi, kuna makusudi makubwa ambayo Yesu Kristo anakuja kuyafanya duniani. Nataka tujue makusudi ambayo Yesu Kristo atakuja nayo duniani. Kusudi la kwanza ambalo japo liko wazi kibiblia zaidi, la kwanza, atakuja kulipiza kisasi kwa wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana Yesu Kristo. Atakuja kulipiza kisasi. Hiyo Wathesalonike wa pili 1-8, 1:8. Tutasoma hapo. Labda tusome hapo kidogo. Wathesalonike wa pili 1:8. Tunazungumza kusudi la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kama kuna mtu kafika atusomee.
Wathesalonike wa pili
Sura ya kwanza mstari wa 8.
Wathesalonike wa pili mstari wa kwanza mstari wa 8 asema, katika mwali wa moto hukumu ikiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu, nao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, tengwa na asema maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Inatosha. Inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusudi mojawapo tumeona kwamba ni kulipiza kisasi kwa wao wasiomjua Bwana. Wamenyakuliwa watakatifu, wamebaki duniani ambao hawakuamini kwamba Yesu ni Masihi na Yesu ni Mwokozi. Kuna mpinga Kristo yuko hapo ametawala. Kwa Yesu anakuja mara ya pili, atakuja kulipiza kisasi. Japokuwa kuna mambo mengi hapa ya kuzungumza, lakini tufahamu hilo. La pili, kuwakusanya Waisraeli na kuwabagua Waisraeli mbali na mataifa yaliyosalia katika dhiki kuu. Kwa kusudi la pili ambalo Yesu Paulo atakuja na watakatifu wake na malaika wake, atakuja kwa ajili ya kuwakusanya. Ndio maana hapo tumezungumza, tumesoma mara ya kwanza, mstari wa kwanza hapo kwamba atakuja kukusanya mataifa. Kwa atakusanya Waisraeli ambao walikuwa wamekwenda utumwani, lakini pia sasa atabagua wale ambao kondoo na wengine wale mbuzi chini ya jua hili, lakini kisha ataweka kusudi yake ambayo haswa kwayo amekuja, haswa kulipiza kisasi kwa watu ambao hawamjui Bwana. Pia kama kuna muda utaweza kupitia maandiko baadaye mengine, lakini pia tusome hayo. Lakini kusudi lingine ambalo kwa kifupi tutaweza kuliona, tumeona pia atakuja kukomesha ile vita ya Armageddon na kisha kuanzisha utawala wake wa miaka 1000. Hebu tusome hapo Ufunuo 11:15. Ufunuo 11:15.
Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha, Kristo wa ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amekomesha vita vya Armageddon, kwa Yesu ataanzisha utawala wa miaka 1000 na utakatifu wake. Yako makusudi mengi na vitu viko vingi ambavyo kila mmoja atakavyoweza kusoma ataweza kugundua vitu vingi, lakini kwa mimi kwa siku leo nimeona vema tujaribu kushirikishana vitu hivi vichache ambavyo nimepata nafasi kwayo ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo tufahamu kabisa kwamba ipo siku ambayo inakuja kama ambavyo imetabiriwa, na Yesu atarudi mara ya pili. Atakuja na kusudi lake, lakini mojawapo tumezungumza hapo, tumeona ya kwamba atakuja kumaliza vita vya Armageddon, ambapo pia tutakuwa kati ya mpinga Kristo na watakatifu watakaokuwepo duniani. Kwa kila mmoja ajiandae. Hitimisho, ujumbe ni kwamba Yesu Kristo anakuja tena mara ya pili. Kila mtu ajiandae vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hii iendelee kusikika ukiwa umelala ama unatembea, unapika, unafanya shughuli unayofanya, kwamba Yesu anarudi mara.